Kizaazaa kilishuhudiwa katika kijiji cha Nyamariba, kaunti ya Kisii, baada ya mume kudaiwa kumpiga mkewe kinyama hadi kufariki. Mwanamume huyo na mkewe wa pili kwa sasa wanazuiliwa na polisi. David Muthoka na mengi zaidi.
Vilivyoanza kama vita vya maneno kati ya George Morara na mkewe wa kwanza viligeuka ghafla na kuwa mvua ya makonde yaliyoelekezwa kwake mama huyo. Muda mfupi baadaye mama huyo aliaga dunia kufuatia kichapo hicho cha kinyama alichopokezwa, huku biwi la simanzi likitanda katika kijiji cha Nyamariba, eneo la Rioma, kaunti ya Kisii. Kulingana na nduguye mshukiwa Mika Oroba, mwanaume huyo mwenye umri wa miaka 48 alimzika mkewe ndani ya choo kimoja kilichoko katika nyumba yao alipogundua amefariki.
Aliambia watu kwamba huyu bibi alikuwa ametoka na ameenda. So ambaye watu walikuwa wamejua kwamba alimpiga, walikuwa nilisikia wakisema rumors kwamba alikuwa amekufa.
Tabia yake sio mzuri sana. Saa zingine anashikwa akipelekwa kwa cell, anatoka tu na anaendelea tu na hiyo visa yake.
Wakati alirudi ndio sasa tumesikia saa hii asubuhi eti huyu msichana ameaga, ametupwa ndani ya choo.
Kamanda wa polisi kaunti ya Kisii Martin Kibet akisema mshukiwa huyo ambaye alitiwa mbaroni jana usiku na kupelekwa katika kituo cha polisi cha Oyugis amekiri kutekeleza kitendo hicho. Mke wa pili wa mshukiwa aliyekuwa akiishi pamoja na wawili hao aidha ametiwa nguvuni. David Muthoka, Runinga ya Citizen.